Tutaendelea na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani, sasa aulize swali lake.
Ujenzi wa barabara ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kiuchumi na mawasiliano. Je, ni lini ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani hadi Bagamoyo utaanza? Swali hilo linapatiwa majibu na naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tanga Pangani hadi Saadani na hadi Bagamoyo yenye urefu wa kilomita 246 unajumuisha madaraja makubwa ya Pangani na Wami chini, barabara za mchepuo katika jiji la Tanga na mji wa Pangani, pamoja na barabara zinazoingia kwenye hoteli za kitalii za ufukwe wa bahari ya Hindi. Barabara hii ni sehemu ya mradi wa kikanda wa barabara ya Malindi, Mombasa, Lungalunga, Tanga, Pangani, Saadani hadi Bagamoyo na unaratibiwa na Sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ilikamilika mwezi Juni 2015 chini ya ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank. Aidha, kutokana na gharama za mradi huu kuwa kubwa, taratibu za kupata fedha kutoka African Development Bank na washirika wa maendeleo wengine zimechukua muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali imetenga shilingi 4,435 milioni kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tanga Pangani Saadani hadi Bagamoyo, wakati taratibu za kupata fedha zaidi kutoka African Development Bank na washirika wa maendeleo zinaendelea.
Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Ninapozungumzia ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani, ninazungumzia uchumi na nazungumzia maisha ya wananchi wangu wa jimbo la Pangani. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuwa barabara hii ni ahadi ya muda mrefu na ujenzi wake umekuwa wa kusuasua, yaani ahadi hii tangu mimi sijazaliwa mpaka sasa hivi nimekuwa mbunge. Sasa kwa kuwa serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya Tanga Pangani Saadani, sasa nini kinachokwamisha ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani usianze na wananchi wangu kulipwa fidia? Lakini la pili, pamoja na nia njema ya serikali kuhakikisha kwamba inajenga barabara ya Tanga Pangani Saadani, yapo maeneo korofi ambayo yanasababisha matatizo na usumbufu kwa wananchi wangu. Mfano eneo la kutoka Mkwaja kwenda Mkalamo, Tundaua kwenda Kilale. Je, serikali ina mkakati gani wa muda mfupi na wa haraka ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanarekebishwa ili wananchi wangu wasipate tabu kwa muda huu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza katika swali la msingi, barabara hii imetengewa fedha bilioni 4, imetengewa bilioni 4,435 milioni. Nimwahakikishie tu, hiyo ndo dalili njema, hiyo ndo ushahidi kwamba sasa serikali imedhamiria kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Na ujenzi wa barabara hii ni pamoja na kuwalipa fidia wale wote wanaostahili fidia katika namna barabara hii itakavyopita. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Pangani na wengine ambao wanaguswa na barabara hii, dhamira ya serikali ya kujenga barabara hii iko pale pale na tumeshaanza na tunatarajia muda si mrefu washirika wa maendeleo pamoja na African Development Bank, kwa namna mazungumzo yanavyoendelea, tutakuja kuongezewa fedha ili tukamilishe kazi hiyo kwa umakini unaotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kipande cha Mkalamo hadi Mkwaja, Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba meneja wetu wa TANROADS mkoa wa Tanga ataliangalia hili, alete taarifa yake, gharama ya kurekebisha kipande kidogo ili mawasiliano yaweze kukamilika katika muda wote wa mwaka.
Mheshimiwa Hussein, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Rais wa awamu ya nne alifanya ziara yake katika wilaya ya Nyang'hwale na kuahidi ujenzi wa barabara kutoka Kahama, Nyang'orongo, Bukwimba, Karumwa, Nyijundu, Busolwa, Ngoma mpaka Busisi Sengerema kwa kiwango cha lami. Lakini pia 2010 Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano naye alifanya ziara katika wilaya hiyo ya Nyang'hwale na kuahidi ahadi hiyo hiyo ya ujenzi wa barabara hiyo hiyo. Je, kauli ya serikali ni lini upembuzi yakinifu utaanza kwa ujenzi wa barabara hiyo ya lami kutoka Kahama hadi Karumwa mpaka Busisi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia sana kuhusu ujenzi wa barabara hii, na kwa sababu hiyo anafahamu mimi niliamua kupita hii barabara wakati nikitoka Mwanza na Geita. Niliamua kuipita kuona, na kweli nimeona umuhimu wa hii barabara. Walao sasa wataalamu watakachokuwa naeleza nitakuwa nafahamu wanachosema ni nini. Nikuhakikishie mara fedha zitakapopatikana kwa shughuli hii, kazi hii itafanyika.
Mheshimiwa Bwanausi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara ya Mtwara Tandahimba Newala Masasi imekwishaanza kujengwa kwa kiwango cha lami kuanzia Mtwara, je, Mheshimiwa Waziri ataweza kuwathibitishiaje wananchi ambao walipaswa kulipwa fidia zao wanalipwa fidia haraka ili kupisha ujenzi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimwombe Mheshimiwa mbunge, tulishajadiliana kuhusu hili swala na tulikubaliana kwamba tuangalie namna zile fedha zilizotengwa ni kiasi gani kitumika kwa ajili ya fidia na kiasi gani kiendelee kukamilisha ujenzi wa ile barabara. Nimwombe tu tuwasiliane ili hatimaye tukubaliane yeye na sisi, lakini ninachomhakikishia wote wanaostahili kulipwa fidia katika ile barabara watalipwa fidia, hakuna ambaye hatalipwa fidia. Hilo ndio nikuhakikishia na nikwambia hiyo kabla. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Rhoda Kunchela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nitaka nipate ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba kuna ujenzi wa barabara ambao unaendelea, barabara ya kutoka Sumbawanga Sitalike kuelekea Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ile kuna maeneo ambayo tayari ujenzi umeshapita na wananchi wameshahamishwa kwenye wanaoishi pembezoni mwa barabara ya kwenda Kigoma. Lakini kuna baadhi ya wananchi ambao tayari walishalipwa fidia, lakini kuna wengine pia wamerukwa. Sasa serikali inatumia utaratibu gani kuendelea kuwabagua, kuwalipa baadhi ya wananchi fidia na wengine kuwaruka?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli ujenzi wa barabara hii ya kutokea Sumbawanga Sitalike hadi Kigoma unaendelea, na unafahamu kwamba kwa sasa tunajenga vile vipande viwili ambavyo wakandarasi wako kwenye eneo, na lingine lile la kutoka Mpanda kuelekea Tanganyika kule unafahamu kwamba tuna fedha, lakini napo tunatarajia mkandarasi hivi karibuni atakuwepo site, na tunaendelea kutafuta fedha kukamilisha kabisa hadi Kigoma. Nikuombe tu, kwa kawaida ulipaji wa fidia unalipwa kutegemea na makadirio yaliyofanywa na valuers waliopita katika maeneo hayo. Sasa mara nyingi inatokea maeneo mengine kuna watu ama wanarukwa, na wakati mwingine wanarukwa kwa sababu wakati ule valuation inafanyika pengine yule mtu hakuwepo. Kwa hiyo ni kuombe tu swala hili tutaendelea kulishughulikia na tushirikiane kuhakikisha kwamba wale waliosahaulika na kama kweli wana haki wapate haki yao. Sisi muda wote tunasema mwenye haki ya kulipwa fidia ni lazima alipwe fidia, na kwa vyovyote kama kuna watu ambao hawana haki ya kulipwa fidia hatutawalipa fidia.
Tunaendelea Mheshimiwa.